Mada ndogo inaitwa maombi na uponyaji wa Mungu. Sema maombi. Sema maombi na uponyaji wa Mungu. Maombi ndio yanayopelekea uponyaji. Naomba unielewe sana nitakachozungumza leo. Maombi ndio yanayopelekea nini? Uponyaji. Healing comes through prayers. Maombi ni silaha namba moja kwa ufahamu wangu mpaka nilipofikia leo, kwamba hakuna kitu chenye nguvu duniani kwa mtu aliyeokoka kama maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni silaha namba moja. Naomba viti huku, kama kuna kiti kiko wazi naomba mkae. Kuna watu naona wanahangaika huko nje. Hakikisha nyie maasha ziangalieni wapi kuna kiti kiko wazi, wakaribisheni watu. Kuna kingine kiko pale kiko wazi, kingine kiko pale, kingine kiko pale. Kuliko kitu cha aina yoyote. Sema maombi ni silaha ya pekee. Maombi ni zaidi ya upako. Maombi ni zaidi ya nguvu ya Mungu. Lazima utamani sana maombi. Maombi ni zaidi ya nguvu ya Mungu. Hebu mwambie jirani yako, maombi ni zaidi ya nguvu ya Mungu. Yaani ndani yako weka kiu sana ya maombi, sio kiu ya nguvu ya Mungu. Weka kiu ya maombi, sio kiu ya nguvu ya Mungu. Naomba unielewe sana leo, maana wengi wanafikiri nguvu ya Mungu ni ya muhimu kuliko maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaongea muda mfupi sana, tunakatisha mada, tunaenda kuomba. Amen. Maombi ni zaidi ya nguvu ya Mungu ama kitu chochote kilicho ndani ya kanisa. Prayers. Kwa nini maombi ni zaidi ya nguvu ya Mungu? Kwa sababu ndio pekee yanakufanya mtu uwasiliane na Mungu. Nguvu ya Mungu haikupi mawasiliano na Mungu. Upako haukupi mawasiliano na Mungu. Ni maombi peke yake yanakupa kuwasiliana na Baba. Sema Baba. Baba anakuita wewe mwana, kama alivyoandika katika Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 18. I don't know what my Bible says about that. Second Corinthians chapter 6 mstari wa 18 anasema, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ametoa masharti fulani. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kuanzia mstari wa 14 pale. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Anaposema Beliali maana yake ni ufisadi, ameelezea pale chini. Tena pana au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Maana yake kuna urafiki gani kati ya aliyeokoka na asiyeokoka? Hapana urafiki, na hata haiwezekani. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maana yake ndicho kile ambacho tunakisema mara nyingi, mambo ya rozari, sijui vitu gani vitu gani, sijui mara kuabudu, sijui miti, sijui midoli, sijui vitu gani, vile vyote ni nini? Ni sanamu. Pana urafiki gani kati ya hivyo vitu viwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, na kati yao nitafanyeje? Nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa tukikaa ndani yake, yeye anakaa ndani yetu, kati yetu yeye anatembea, na kama leo atakavyotembelea mahali hapa. Amen. Sasa anavyotembea yeye, sisi tunaitwa wanake, yeye anaitwa Mungu wetu. Amen. Sasa anaendelea kusema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao. Wapi? Wasioamini, wasiookoka. Mkatengwe nao, maana yake msifuate tabia zao, msifuate maneno yao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Maana yake ukiweza hayo, ndipo 16 anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Unakuweje mwana wa Mungu? Ni pale unapofanya mapenzi yake yale aliyokuagiza. Sasa Sasa unawezeje kuwasiliana na baba wewe ukiwa mwana, yeye akiwa baba? Maana yake ni maombi peke yake yanakupa communication. Sema communication. Communication with God. Prayer is a tremendous thing that can connect you to God. Prayer is a tremendous thing that can connect you to God. There is a connection between you and God, and that connection comes only through prayers, not by the power of God. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini ile nguvu haina maana sana kama maombi hayapo. Halo. Maombi ndo mtaji wa mtu aliyeokoka. Sema maombi ndo mtaji wangu.
Maombi ndio mtaji wangu.
Unapoomba mengi yanatokea. Unapoomba maajabu yanatokea. Unapoomba matarajio yanatokea. Ndio maana nikawaambia nawapa dakika 3, omba haja yako, omba tarajio lako, omba unachotamani. Mkaanza kuomba. Sasa vile ulivyokuwa unaomba, ikiwa moyoni mwako unampenda Yesu na Yesu amekuhesabia haki, ameona unatimiza sheria uliyoijua, basi anaanza kukujibu, maana unakuwa mwana wa Mungu na yeye anakuwa baba yako kama alivyosema. Sasa akasema kule kwenye Mathayo 7 mstari kama wa 8 hivi, anasema ni baba gani kwenu aombwae, yani hawa baba wa dunia, akaombwa mkate akatoa nini?
Jiwe,
Nyoka. Bwana Yesu akatoa nini?
jiwe,
Jiwe. Alafu akaombwa nini tena? Samaki akatoa nini?
nyoka.
Nyoka. Haiwezekani. Anatoa kile ulichoomba. Sasa anasema itakuwaje sasa baba yenu huyu wa mbinguni? Maana huyu wa mbinguni ni baba wa baba yako. Wewe una baba, muulize jirani yako, wewe una baba?
Ona.
Mwambie, mwangalie jamaa wa mbele. Anayemuelezea ni baba wa baba yako. Sio baba yako yule anayefungiaga suruali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie sio yule. Yeye ana mavazi ya utukufu. Akitokea hapa wote hapa chai. Anatumaga tu msaidizi wake Roho Mtakatifu. Maana yeye akija wana wa Israeli walikimbia. Alimwambia Musa, ongea naye mwenyewe, ongea naye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. He is a wonderful father. Anaitwa mzee wa siku nyingi. Manake alikuwepo, yupo na atakuwepo. Alimzaa babu, aliyemzaa babu, aliyekuwa babu wa babu wa babu wa babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaja akamzaa baba aliyekuwa baba wa baba wa baba wa baba wa baba wa baba wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yeye yupo tu vile vile na amekuzaa na wewe. Mzee wa siku nyingi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi yanakufanya uwe na mahusiano mazuri na mzee wa siku nyingi. Unapoomba ndipo uponyaji unatokea. Unapoomba ndipo uponyaji unatokea. Yako maombi ya aina mbili. Yako maombi ya ushirika tunaitwa faraga, fellowship. Amen. Na yako maombi ya task, maombi ya kazi maalum. Ya ushirika ni yale ambayo kama mfano inatokea tu tunaomba tuombee kazi ya Mungu, jengo lipigwe bati, tuombee nini tupate viwanja huku na huku, hiki na hiki. Yani inaitwa maombi ya nini? Ya faraga, ya ushirika, tunashirikiana kuinua kazi ya nini? Lakini ya task ni unaomba Mungu kwamba nataka hiki kitokee kwa ajili yako mwenyewe. Nataka ugonjwa niondoke. Nataka vidonda vya tumbo mimi visiwepo ndani yangu. Nataka kichwa changu kisiume. Nataka Bwana niwe vile ulivyoniumba. Nataka Bwana nifike mahali pa kuona 1 2 3. Niwe kama unavyotaka niwe. Ni maombi ya shughuli maalum kwa ajili ya mtu maalum. Specific prayers tunaita. Hebu tuangalie Mwanzo. Tuangalie kwa mara ya kwanza ninaona mtu anaponywa kupitia maombi. Tangu Mungu alipoanza maajabu yake. Ni nabii mmoja anaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo 20 tufungue pale 17. Wewe utasoma vizuri, mimi nakupa tu mwanga fulani. Habari za Abimelech. Unajua Ibrahim alikuwa mjanja sana. Alikuwa anadanganya. Sema anadanganya.
Anadanganya.
Akamdanganya Abimelech alipoenda na mke wake Sara, akamwambia sikiliza, huyu ni dada yangu huyu, sio mke wangu. Kwa sababu gani? Si unajua wafalme wa zamani Mfalme akimpenda tu msichana, haijalishi mke wa mtu, ananyang'anya, anachukua.
Anashukuru.
Na hii si imetokea hata kwetu.
Eh.
Mimi kwetu kule kwa Wanyakyusa kule imetokea sana. Mimi babu yangu mwenyewe alikuwa chief. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Ni Sajili Mwakaruko alikuwa chief. Nasikia amewahi kunyang'anya mke wa mtu. Yaani akasema I see mimi sikumuona huyu, ningemuona huyu mimi nisingeoa yule. Kwa hiyo akamwambia sikiliza, naamuru huyo mke ahamie kwangu. Napewa hizo habari mimi sijui. Sasa ninaamini. Amen.
Amin.
Na huku kwenu pia imetokea. Hata kina mwingine alikuwa machifu. Si mnaelewa hicho kitu? Ndio. Waulize habari zao. Hello. Okay, nani ametoka kwenye ukoo wa kichifu humu ndani? Hamtaki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nyie ndio mnatakiwa maombi special. Maana kipindi kile cha kwetu sisi walikuwa mtu akimzika wanazika pamoja na nini? Na ng'ombe. Ng'ombe mzima mzima mmoja anakufa. Kuna kipindi kingine walikuwa wanazika na rafiki yake. Yaani kama mimi labda rafiki yangu ni Erasto. Sasa mimi nikiwa mfalme au chief nikifariki, inabidi Erasto asema bwana wewe ndio ulikuwa rafiki yake sana. Kwa heshima aliyokuwa nayo hawezi kwenda peke yake. Kwa mimi nalala, wewe huyu anasimama. Kwa hiyo anaanza kufikia udongo moja. Na yeye anafurahi kweli. Heshima ya kuzikwa na nani? Na mfalme.
Mfalme.
Nani amewahi kusikia hizi habari? Afadhali, maana msije mkasema mimi naongopa.
Zipo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Okay, tuachane na huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome pale Ibrahim. Ibrahim akamuomba 1 2 3 twende. Ibrahim akamuomba Mungu.
Ibrahimu akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim.
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
Sasa elewa siri hii. Unaweza ukawa uzai, kumbe ni Mungu amekufunga. Halo? Akina mama oye! Akina baba oye! Oye! Mnaweza mkaa mnagombana. Wewe unasema nini wewe? Mbona ushiki mimba? Nisikiliza. Inawezekana mzee wa siku nyingi amefanyeje? Amekamata. Mpaka ushike adabu, anaachilia. Sasa ukitaka uelewe, kasome vizuri kitabu chote cha Mwanzo kuanzia yani hii 17 hii kuanzia mstari hii 20 kuanzia mstari wa ngapi? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana Bwana alikuwa amefunga tumbo la Abimeleki na mkewe wasifanyeje? Wasizae. Na kwa sababu Abimeleki alimchukua Sara alipotaka kulala naye usiku, Bwana akamwambia, sikiliza, huyu ni mke wa yule nabii Ibrahim, mrudishe, usimguse. Iko hapo imeandikwa. Akasema lakini yeye Ibrahim ameniambia ni dada yake, na huyu nini nimemuuliza, amesema yule ni kaka yangu, amenidanganya wote. Akasema ndio, unajua amekudanganya, unafanya haya katika ukamilifu, lakini mimi ndo nakuagiza ni mke wake. Maana walijua. Akamfuata Ibrahim akasema, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini mwanamke amenidanganya? Akasema tulikudanganya kwa sababu tulijua mimi huyu mke huyu Sara huyu alikuwa ni mdogo wangu kabisa, baba mmoja ila mama mbalimbali. Sasa ningekuwa nimekuambia wewe ni mke wangu, ingekuwa kesi, ningetuua nyie. Bora Mungu amewaambia. Kuna akamrudisha. Na akasema utakapomrudisha Ibrahimu atakuombea. Akikuombea nitakuponya. Usipofanya hivyo hakika utakufa. Imeandikwa hapa. Amen. Kwa najifunza kumbe Mungu ni mmoja, lakini kuna wakati Mungu inabidi akutume kwangu nikuombee. Usiseme na mimi naweza kuomba. Halo, imeandikwa hapa. Akamwambia mstari wa 10, Abimeleki, nini akatenda jambo hili? Aha, tuanzie mstari ule wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. 20:6. Ndipo nami nikazuia usinitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse huyo Sara. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu ulionao. Halo? Kwa nini isingekuwa tu Amrudishi. Anasema afanyeje? Amuombee. Wote ni wanadamu, kama mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Kwa nini mimi nikuombee? Maana leo Ibrahimu hayupo. Halo? Kwa tunajifunza kuna wakati mwingine bidi kuhani, ile neema ya kinabii, ile neema ya kitumishi ina majibu tofauti na neema ya kwako peke yako. Mungu anapoona unaheshimu hicho, maombi yako pia yanakuwa na mpenyo. Ukishindwa kuheshimu mtumishi wa Mungu, maana yake pia hata maombi yako ni bure. Halo? Maana huyu aliambiwa usipoheshimu nilichokuambia kwamba yule akakuombea. Na alipomwombea ndio akaanza kuzaa. Okay, nisikae sana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa mengi yanaruhusiwa na Mungu mwenyewe. Ila Mungu hawezi kukupa ugonjwa, ila anaweza akaruhusu ugonjwa. Ndio maana pale nilishawafundisha kwamba shetani ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mwanga huu ni wa Mungu, usiku giza lile ni la Mungu. Lakini mwanga huu tunaotumia sisi wa Mungu, ule usiku wanaotumia wachawi. Halo. Kwa majini ni ya Mungu. Hawataki tena. Hiki naomba mkielewe vizuri sana. Unaweza ukakamaa kwenye maombi katika jina la Yesu na uwa wachawi wote katika mtaa wangu na afya hata mmoja. Kwa sababu wale ndio wanakufanya wewe mkumbuke Mungu. Maana wale wakifa, yani wewe na Mungu hutamheshimu tena. Maana hakuna wakutesa. Kila ukilala unalala vizuri, tukiamka vizuri, unalala vizuri. Lakini wakija shaka nini nini nini? Wewe ni kama ko. Tuombe, tuombe, tuombe. Unaanza Mungu Baba. Sasa nalala. Biblia yangu iko wapi? Nimelala kichwani. Unalala Biblia kichwani. Unalala Biblia kichwani. Yaani unakumbuka Biblia kwa sababu wachawi walikaba nini? Kwa wachawi ni watumishi wa Mungu, wanakufanya uwe na adabu. Halo.
Amina.
Halo. Hawataki tena.
Tunataka.
Ila ukikaa vizuri na Mungu, ndipo mchawi anaambiwa na asiishi. Biblia inasema usimwache mchawi na akaishi. Lakini kama una adabu, Mungu anamheshimu mchawi kwa sababu anafanya wewe. Kuna mtu mwingine anatembea mateso, anakosa chakula, njaa inamuuma, sababu tu ni nini? Hajawa na adabu na Mungu. Sasa maombi yanafanya shetani akuogope. Niwaambieni kitu. Shetani haogopi ninavyoongea vizuri. Shetani haogopi ninavyohubiri. Shetani haogopi nguvu za Mungu zilizo ndani yangu. Shetani haogopi kitu cha namna yoyote. Shetani anaogopa saa moja tu, saa moja tu, saa ile ninayoshuka chini mbele za Mungu, napiga magoti yangu. Nikifanya hivi, Baba uliye juu mbinguni. Saa hiyo shetani anakaa mbali na mimi kuliko kitu cha aina yoyote. Shetani haogopi upako. Shetani haogopi vile unavyosoma sana Biblia. Shetani haogopi vile unavyohubiri sana. Wala dhambi ya namna yote haikuogopi vile ulivyo na ufahamu na Mungu. Inaogopa unapomuomba Mungu. Hiki kitu Mungu hajalie kukielewa. Shetani anaogopa maombi ya wana wa Mungu. Anaogopa mwana wa Mungu anapoomba. Shetani anaogopa maombi yako. Shetani anaogopa unaponyenyekea mbele za Mungu. Maana yeye kilichomkosanisha na Mungu, alimkataa kumwabudu Mungu. Alikataa kumpigia Mungu magoti. Sasa wewe unapopiga magoti, maana yake unaruhusu Mungu akutazame katika namna ambayo shetani hakuwezi kwa namna yoyote.
Amina.
Maombi, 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 maombi ndiyo yanayoleta nguvu za Mungu.
Amen. Amina.
Kwa usitamani nguvu, tamani maombi. Maana ukiwa muombaji automatically una nguvu ya Mungu. Hello.
Amen.
Prayer is a communication with God. Prayer brings about power. In whatever the situation you have, don't seek power, seek communication with God. Pray. Omba. Mwambie Baba, hapa nafanyeje? Hapa nafanyeje? Na unapoomba usiwe na maneno mengi. Yaani ongea point. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio baba, ona boss, baba, baba nimechoka, ugonjwa utoke. Sikiliza. Yaani ongea naye kama baba. Mwambie baba, sikiliza. Nimechoka, nakupenda. Wewe mzee wa siku nyingi unayeishi, wewe ni mponyaji. Najua nimekukosea mimi.
Niondolee hili tumbo. Hii sio hali ya kawaida. Huyu nyumba ni ugugue mimi. Okay, 1 2 3. Mwambie jirani yako maombi yatakuunganisha na Mungu. Maombi yatakupa nguvu za Mungu. Maombi yatakuunganisha na Mungu. Mara nyingi chanzo cha matatizo ya kiafya ni tabia zetu sisi wenyewe. Ukisoma hapo katika Isaya 30 12 17. Tuangalie pale Isaya, kuna vitu fulani vichache vya kusimamia leo. Nataka nikufunulie siri. 30 17 12 30 12. Kila mmoja afungue. Na muda mchache sana wa kuongea. Isaya, twende 12, 1 2 3. Anasemeje?
Basi kwa ajili ya hayo Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maneno ya kinabii haya. Nimesema tumwangalie kwanza Isaya 12 anasemaje, si ndivyo? Uovu ndio unapelekea kuvunjika kwa mwanadamu. Hello. Kudharau neno la Mungu kunapelekea kuvunjika kwa mwanadamu. Sasa twende tena Yeremia 30:12. Isaya 30:12 na ukisoma 14 pale inafunua siri nyingine nzuri zaidi. Lakini twende tu Yeremia kwanza. Yeremia 30:12. Jeremiah chapter 30 verse 12. Maana Bwana asema hivi, hawa ni manabii wakubwa wote. Isaya nabii mkubwa, Yeremia nabii mkubwa. Twende.
Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea.
Asema hivi, maumivu yako hayaponyekani. Ndio.
Kwa jeraha yako,
Hapana mtu. Ndio, twende kwa jeraha yako.
kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo.
Kuna watu wanaugua hakuna dawa inayoweza kumponya. Anayesema pale ni nani? Ni shetani? Bwana. Kuna mtu amemaliza Peramio, kamaliza Mbuyura, kamaliza wapi mpaka daa ameenda. Bado tatizo liko pale pale. Na zaidi zaidi ugonjwa haufahamiki. Halo. Yaani mara ukienda huko atakwambia pressure. Ukienda kwa anakuambia kisukari. Ukienda kwa anasema sijui nini, tunaona tu mapigo ya moyo yamepanda juu. Yaani kila mmoja na majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tuendelee mstari unaofuata 14.
Wote wakupendao wamekusahau,
Hata watu waliokuwa wanakupenda wanajikana na wewe, wanajitenga na wewe, wanakusahau.
hawakutafuti.
Ndio.
Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui,
Ni yeye mwenyewe Mungu, sio shetani, ila amemtumia adui.
kwa adhabu ya mtu mkatili mkatili,
Kwa adhabu ya mtu ndio kama Mungu. Halo, tuendelee.
kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako,
Kumbe kuna ukubwa wa uovu wako. Mungu anaamua kukujeruhi kwa adhabu ya mtu mkatili. Tuendelee.
kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, tuendelee 15 mpaka 17 ndo mwisho. 17 tuende. Mbona unalilia maumivu yako?
Mbona unalilia maumivu yako?
Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka. Nimekutenda haya. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. 17.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako,
asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu Kuna mtu anaugua mpaka imeonekana kwamba sasa yeye bora tu afe akapumzika.
autakaye.
Akifika mahali pa kutaka rehema za Mungu, kutaka msaada wa Mungu, kutaka uponyaji wa Mungu, maana yeye ndo amesababisha, sio shetani. Matatizo mengi tulionayo, iwe ni ya kiuchumi, financial situation, iwe ni matatizo ya kifamilia. Mwingine ndoa yake ina matatizo, yaani hakuna maelewano kati ya yeye na mume wake ama mke wake. Sio shetani, narudia tena, sio. Siku ukikaa tu na adabu na Mungu wako, ndoa yako pia super. Halo. Halo. Mungu hapendi watu wake wafanye tofauti na vile ambavyo yeye anakusudia. Kwa tumeelewa kwa nini kuna baadhi ya watu wanafanyaje, wanaugua. Ni Mungu mwenyewe anawahesabia kwamba maovu yako yameongezeka. Ndipo nikasema maombi ni ya muhimu zaidi kuliko nguvu. Maombi ni ya muhimu zaidi kuliko nguvu. Ukikaa kwenye maombi yako, ongea sana na Mungu. Kwa sababu gani? Unapoongea na Mungu ndipo unapata nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi naomba tuangalie kitabu cha Yakobo. Excuse, Matendo ya Mitume, lakini ni habari za Yakobo. Matendo ya Mitume 12. Nataka nikupe siri fulani hapa, kae nayo katika ufahamu wako kuhusiana na habari ya maombi. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 tutasoma. Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 5. Twende haraka, twende haraka, dakika zangu zinaniishia.
Panapo majira yale yale,
Herode mfalme akanyosha mikono yake
kuwatenda mabaya.
Naomba tusome wote, samahani, nasikia sauti za watu wawili. Tunaanza upya. Bado sauti za wachache. Matendo ya Mitume 12:1 na kuendelea.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio.
Akamuua
Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Na akiona ya kuwa
imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango walilinda gereza, wakailinda gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha huyo malaika huyo, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Haleluya. Nao walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha.
Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono wa Herode na katika kuzamia la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea mwenyewe. Nataka nikufundishe vitu vichache vya msingi hapa. Amen. Herode kama mfalme alikuwa na ajenda ya kuwaua watumishi wa Mungu wote wenye nguvu ya Mungu. Ndipo nikakwambia nguvu ya Mungu haina maana. Nguvu ya Mungu unaweza ukafa ukiwa nayo. Sema Yakobo.
Yakobo.
Yakobo huyu alikuwepo na Yesu siku zote. Ni moja kati ya wale mitume 12. Maana yake alikuwa na nguvu za Mungu. Lakini mauti ilimpata. Yakobo huyu ni yule ambaye walikuwa na Yesu. Wakawa watatu wapi? Kwenye mlima ambapo Yesu alijibadilisha sura, the Mount of Transfiguration. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mlima akajitokeza nani? Elia na nani? Na Musa. Petro ndo akasema nini? Tufanye vibanda
Vibanda
Vitatu.
Ujue kwamba namna gani Yakobo alikuwa ni kipenzi cha nani? Cha Yesu. Maana niwafundisha mara nyingi, kuna wakati Yesu aliongea na makutano, kuna wakati aliongea na wachache, kuna wakati aliongea na 120, kuna wakati 70, kuna wakati 12, kuna wakati watatu. Tunaposema watatu ni hao. Lakini Herode mtu wa shetani aliweza kumuua mtu mwenye nguvu ya Mungu kama nani? Yakobo. Na pamoja na nguvu alizokuwa nazo Yakobo, pamoja na nguvu alizokuwa nazo Petro, bado nguvu zake hazikumsaidia kukamatwa na nani? Na Herode, na akawekwa nani? Gerezani. Sasa nini kilitokea? Kanisa likashtuka, likaanza kuomba. Sema maombi. Walipoanza kuomba, mbingu zikasikia, wakajua kinachoendelea wapi? Duniani. Wakasema haiwezekani, na Mungu akishaombwa lazima atoe majibu. Akasema now I understand there is a problem down there. Malaika kimbia, nenda. Kwa maombi yanashusha malaika, sio nguvu ya Mungu inayoshusha malaika.
Amina.
Hello. Prayers lets down the angels, not the power. It's only prayers. Maombi ndio yanayoshusha upako. Maombi ndio yanayoshusha nguvu za Mungu. Maombi ndio yanafanya jambo lolote lifanyike. Katika kutafakari kwangu nimekuja kubaini kwamba maombi yanafanya jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya. Sio nguvu ya Mungu. Maombi yanafanya jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya. Sasa kwa sababu Mungu hawezi kushindwa jambo lolote, basi mtu wa maombi hawezi kushindwa jambo lolote. Hebu simama. Sema jirani yangu, uko tayari kuwa muombaji?
Yangu uko tayari kuwa mwombaji?
Wewe ambia wawili watatu, mwambie wewe uko tayari kuwa muombaji?
Kuwa mwombaji.
Mwambie wewe ndugu yangu, wewe uko tayari?
Amina. Amen. Tayari kuwa mwombaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Anasemaje? Mwambie jinyoshe mwenzako. Glory to God. Naomba tukae. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Anasemeje pale Mathayo?
Ombeni nanyi mtapewa,
Nani mtapewa?
Ehe.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Maombi maajabu yanatokea. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Maombi. Ombeni. Hapa anasema ombeni mtapewa. Unataka nini wewe? Omba. Acha kushangaa shangaa, acha kulalamika lalamika. Just go into prayers. Unataka nguvu ya Mungu? Omba. Sio unataka nguvu ya Mungu kwa maneno. Unataka nguvu ya Mungu, si ndivyo? Omba nguvu ya Mungu. Omba nguvu na be specific. Ukienda kwenye maombi mengine usianze kwenda kwenye siasa za hekima. Wewe si ni mtoto? Mwambie Baba, nipe nguvu zako. Naomba nguvu zako. Sasa toa sababu kwa ajili ya nini?
Amen. Nguvu kama ni kwa ajili ya biashara, mwambie nataka nguvu kwa ajili ya nini? Ya biashara. Nipe nguvu ya biashara. Nitatokeje katika jambo hili? Kama ni upako wa masomo, mwambie Mungu nipe nguvu ya darasani. Nipe nguvu ya masomo. Niwe na capacity ya kuelewa, capacity ya kufanya mambo makubwa. Kwa unaomba kitu ambacho unataka kitokee, ili iwe rahisi pia kujua Mungu amekujibu ama hajakujibu, na haiwezekani asikujibu. Hello. Hello. Sasa how do we pray until God answers you? Wathesalonike 5 anasema hivi, yaani tunaenda haraka, muda umeniishia. Anasemaje hivi? Anasema hivi, ombeni bila kukoma. Ombeni bila, manake kama jambo halijatokea lazima uendelee kuomba, lazima litokee. Usianze kung'ang'ana kusoma Biblia, usianze kung'ang'ana sijui kufanya nini. Omba, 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 omba until something happens what you was expecting. Maombi. Maombi ndo silaha pekee ambayo itakufanya wewe uishi duniani kwa ushindi. Maombi ndo silaha pekee inamfanya shetani akuogope kuliko kitu chochote kile. Shetani haogopi nguvu. Shetani haogopi, shetani anaogopa mtu anayeomba. Shetani anamuogopa mtu wa maombi. Kama huwezi kuomba, hata kama unaimba namna gani, shetani hakuogopi. Hata kama unahubiri namna gani, hujui kuomba, shetani hakuogopi. Hata kama unafanya biashara za namna gani, hujui kuomba, shetani hakuogopi. Hata kama una hela za namna gani, hujui kuomba, shetani hakuogopi. Hata kama una elimu ya namna gani, hujui kuomba, shetani hakuogopi. Hata kama ni rais wa nchi, hujui kuomba, shetani hakuogopi. Hata kama huwezi unaweza kufanya jambo lolote lile, hujui kuomba, shetani hakuogopi. Shetani anaogopa mtu anayejua kuomba kwa Mungu Baba, huyo hamwezi.
Amen.
Unataka kuwa mshindi? Unataka kushinda? Be a prayer warrior. Prayers, prayers. Ni kuomba gani huku? Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42. Naomba nimalizie hapo. Hallelujah. Naona niliandika mengi kwenye makaratasi lakini sitayazungumza yote. Mimi napita kile ambacho kinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42. Tusome. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wakidumu. Wakawa wakidumu. Hiyo ndio pointi ya msingi. Wakawa wakidumu. Hiyo ndio pointi ya msingi. Wakawa wakidumu. Hiyo ndio pointi ya msingi. Wakawa wakidumu. Hiyo ndio pointi ya nini? Wakawa wakidumu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wakidumu katika kuomba. Ametaja mengi pale, lakini nataka tulishike hili la na uzungumzia leo kuomba. Sizungumzii kufanyaje? Kufundishwa. Mafundisho tunafundisha kila siku, si mnadumu kwenye mafundisho. Sasa kuomba. Wakawa wakidumu katika, kwa sio swala la kuomba bali kudumu katika maombi. The moment you stop praying, ndio mpya nguvu zinaondoka. Saa ile tu ukiacha kuomba, nguvu ya Mungu inaondoka ndani yako. Unaweza ukashangaa kwa nini baadhi ya wiki mbili au mwezi fulani hivi nguvu ya dhambi kwangu haipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya muda mfupi unasikia tena nguvu ya dhambi imefanyeje? Imekujilia. Maana yake uliacha kuomba. Unashangaa kuna muda fulani hivi mambo yako yanaenda vizuri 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 vizuri, alafu muda mwingine mambo yanafanyeje? Yanakuchachia kwa sababu umeacha kuomba. When you are tired to pray, you are tired to get wealth. When you are tired to pray, you are tired to get the power of God. When you are tired to pray, yani unapochoka kuomba, umechoka kuwa tajiri. Unapochoka kuomba, umechoka kuwa na afya nzuri. Magonjwa yatakuja tu kwa sababu unawindwa na shetani. Maombi yanamfanya shetani akuogope. Sasa unatakiwa uweke principle kudumu katika maombi. Ni kuomba gani huko wanakosema wakawa wakidumu? Ni saa ile ambayo mwili unasema leo nimechoka, nitaomba kesho, lakini unaambiwa lazima niombe. Unapingana na nafsi inayosema leo usiombe, umechoka. Leo umefanya sana kazi, unasema lazima niombe. Kuomba katika kudumu katika kuomba ni kupi? Ni kule ambako unajikuta kwamba yani kabisa unasema wiki hii nimeomba sana, hata ni relax kidogo. Sikiliza, no relaxing to communication with God. Pray, sanctify yourself, thanks him, worship him, Praise him. Speak your deeds. Speak your needs. Deeds, needs. Deeds, needs. Matendo yako mwambie nimefanya hiki Bwana. Ninaomba hiki Bwana. Nimefanya hiki Bwana. Ninaomba hiki Bwana. Ukidumu hapo lazima uwe ni mtenda miujiza. Na wewe utakuwa ni muujiza nao tembea. Hutaki miujiza, yani hutafuti miujiza. Wewe ndio nini? Ndio miujiza. Maana unaweza kukuta maji hayapo na ukatokeza maji. Sema prayers. Prayers will take you to the next levels. Prayers will take you to the next levels. When you are tired to pray, you are tired to live with God.
Tired to live.
Unapoacha kuomba, ukichoka kuomba, pia umechoka kukaa na Roho Mtakatifu. Nimesemaje?
Ukichoka kuomba, umechoka kukaa na Roho Mtakatifu.
Rudia tena.
Unapochoka kuomba, umechoka kukaa na Roho.
Hebu jisemee mwenyewe, nikichoka
Nikichoka kuomba, nimechoka kukaa na Roho Mtakatifu.
basi kazi imeisha. You need the power of God, pray. Usipoomba hamna kinachotokea. Hebu tumwangalie Yakobo anasemaje. Sio yule Yakobo marehemu wa kwa Herode, kuna Yakobo mwingine tena, mdogo wake Yesu. Weka brother, kaka yake Yesu. Yakobo 2, fungua pale. Kuna siri iko pale. Mstari Yakobo 4 mstari wa 2. Sio Yakobo 2. Yakobo 4 mstari wa 2. Kila mmoja hapa anatamani awe na nguvu ya Mungu, anatamani awe na biashara, anatamani awe na maisha mazuri, anatamani awe na ndoa nzuri, anatamani awe na mashamba, anatamani awe, yani mambo yake yawe yale superb, sema superb. Yani kila mmoja hapa anatamani jambo fulani, lakini kuna kizuizi. Kwa sababu gani? Anaishia kutamani. Tusome 1 2 3. Yakobo 4:2. Wala hamna kitu.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata.
Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Be a prayer warrior. Be a prayer what? Warrior. Somebody to pray. When you are praying, God does a lot of miracles. Unataka mtu apone, omba. Huwezi kusema tu mimi nikitokea tu mtu anapona. Sikiliza, lazima ufanyeje? Umuombee. Hata akiwa mbali unamuombea. Yaani jambo lolote unataka litokee, unatamani litokee, lazima ufanyeje? Uombe. Ndio maana katika Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitafanyeje? Nitakuonesha mambo makubwa, magumu usio yajua. Kumuita ni nini? Kuongea naye katika maombi. Call him. Say, Father, yes, show me the way to go. Show me something to do. Show me how to penetrate on this. How can I escape? The church cried that, Father, Peter is going to die. Herod has took even Peter, has killed Jacob, has killed James, and he want to kill what? Peter. Father said, what? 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 Nini? Nini? Anataka kumuua na Petro wangu ndio. Anataka kumuua na Petro. Hapana, hapana, hapana. Malaika kimbia. Malaika go, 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 go. Hey, Petro, Petro, vipi? Wewe na nguvu zote za Mungu hizo unataka kubali kufa? Ah, unajua mambo sasa. Wewe naona maono nini? Mbona maono haya mazuri? Anashangaa kumbe sio maono, ni kitu cha ukweli. Mpaka geti lilipofunguka malaika akamwacha, akajua I say, sasa nimeelewa nilikuwa natembea na nani? Na malaika. Malaika atakuja kwako na utamuona Yesu live unapokuwa mtu wa maombi. Mimi si nimewahi kuambia Yesu nimemuona live. Si ndivyo?
Amen.
Sio kwa maono, yani ile hapa ndani hapa. Sinawaambia mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinapelekea umuone? Maombi. Maombi. Nasema narudia tena, nini? Maombi. Kuna watu mimi wananiuliza, mtumishi, alikuja mtu fulani chumbani kwangu, amevaa nguo nyeupe, nani? Niambia sikiliza, ni malaika alikujia mwenzangu. Uko mpaka hapo? Lakini si nini? Alikuwa naomba huyo. Unaweza ikatokea ajali kubwa kubwa ya gari. Kwa nini nina ujasiri kwamba hata ndege ikidondoka mimi siwezi kufa? Kwa sababu najua malaika watakuja, wanawazungukia kuwatafuta wamchao Bwana. Amen.
Amina.
Kwa nini gari linaweza likatokea likaua watu wengi lakini mimi nisife?
Na wewe huwezi ukafa kama umepokea principle ya kuomba leo. Kwa nini hutakufa? Kwa sababu malaika wanakuja. Mfano malaika kuja ni kama hapo wanavyomtoa jamaa gerezani. Usijiwekee mipaka, kile utakaloomba Mungu anafanya. Halo.
Amen.
Unaweza pia ukaomba Mungu, naomba niishi siku nyingi kidogo, nikufanyie kazi. Kuna watu hapo walipo wana hofu ya sisi za yote na kufa. Haijalishi una ukimwi ama una kitu gani, katika jina la Yesu haufi.
Amen.
Yaani haiwezekani ukafa maadamu umeweka makalio yako kwenye hicho kiti.
Amina.
Na masikio yako yananisikia ninachosema.
Hallelujah.
Nini? Ukimwi ni mdogo sana kwa Mungu aliyekutuumba.
Mm.
You just pray, say, Father, what? Kuna mgeni huku mwilini mwangu amevamia damu yako. Nini sasa? Nini na nini? Ndio naomba mchomoe baba, mchomoe. Nimekubali sirudi tena kufanya ule ujinga. Anasema kwa sababu ya ule uovu wako ulizidi nikamtuma huyu.
Mm.
Si tumesoma pale?
Amina.
Ndio. Kwa ukimwi pia ni wa Mungu. Jeshi la Bwana.
Amina. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa anasema niite naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kwamba ataitika malaika, ataitika yeye mwenyewe Baba. Sio kwamba ataitika Yesu, anaitika yeye mwenyewe Baba. Sio kwamba ataitika kerubi, anaitika yeye mwenyewe Baba. Ila anaweza akamtuma Yesu, anaweza akamtuma Roho Mtakatifu, anaweza akamtuma malaika, anaweza akamtuma kerubi aje afanye nini? Unachotaka kitokee kwako. Glory to God.
Amen.
Okay. Anasema niite. Na hata ile Zaburi 50:15 anasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanifanyeje? Utanitukuza. Isaya 40:31 anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nilianza na Zaburi 50:15, hiyo utaenda kusoma wewe nyumbani. Amen. Pia Isaya 40:31. Ile Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini kuna ile nzuri sana naipenda, ipo kwenye Zaburi. Zaburi 32 mstari wa 8 kama sijakosea. Pia kuna neno zuri sana pale linahusiana na maombi. Halo? Ndio maana jana niliwaambia mkasome sana Zaburi. Zaburi 32:8 awize. Unapoomba, unapofanyeje? Unapoomba ukamwambia Bwana, ndiwe sitara yangu, unihifadhi na mateso, utanizungushia nyimbo za wokovu. Ndio nane, yeye anajibu mstari wa 8 anasema Zaburi 32:8, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Litakutazamaje jicho la Mungu kama uombi? Unaweza ukawa unatoa sana sadaka, unaweza ukawa unatoa sana michango mikubwa mikubwa, ulichopungukiwa ni maombi. Hata utoe mamilioni, utoe mabilioni, kama hujui kuomba, shetani atakumaliza. Hello? Prayers brings everything. Prayers brings money. Hello? Yaani fedha zinakuja kwa sababu ya maombi. Wangapi wako tayari kuwa waombaji? Okay. Unapoomba ndipo yanatokea yale Mungu aliyo. Hii siri inapokuwa juu yako, yeye Baba anakuwa mwanako, ndipo linatimia lile neno la Zaburi 107 mstari wa 20. Anasemeje? Unapokuwa unaomba, yeye anatuma neno, sema anatuma neno. Tusome pale Zaburi 107, Zaburi 107, Zaburi 107 mstari wa 20.
Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome pale anasemeje?
Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika
Ponya kuwatoa katika maangamizo yao.
Anzia tuende 18.
Nafsi zao huchukia kila
Kila namna ya chakula
Ndio.
Wameyakaribia malango ya mauti.
Ndio, yani wanakaribia kufa kwa mateso. Hawawezi hata kula. Yaani unampa chakula hiki hataki. Maana anaumwa sana huyu. Uko mpaka hapo? Na anakaribia malango ya nini?
ya mauti.
Ya mauti. Dhambi inampelekea kwenye kifo. Ehe.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Wakamlia Bwana katika dhiki zao.
Wakaomba kwamba Bwana, hizi ziki tumechoka nazo sasa. Ndio kumlilia. Waliomba kwa kulia. Ehe.
akawaponya na shida zao.
Akawaponya. Ehe.
Hulituma neno lake kuwaponya, huwaokoa katika maangamizo yao.
Neno lake kutoka
Utuma neno, utuma neno, utuma neno, utuma neno. Sasa tunaenda kuomba. Amen. Funga daftari yako kama umenielewa, funga Biblia yako, simama juu. Haleluya.